China imepatia kipaumbele suala la usawa wa kijinsia katika mpango wake wa kisasa, ikilenga kuinua nafasi ya wanawake katika elimu, ajira na afya. Kupitia sera na sheria thabiti, wanawake wengi sasa wananufaika sawa na wanaume katika maendeleo ya taifa. Maelezo kamili katika makala ya Ifahamu China.
Maendeleo ya China katika kuinua hadhi ya wanawake yamebadilisha mwenendo wa nchi kuelekea jamii yenye usawa zaidi, huku ulinzi wa kisheria ulioimarishwa ukiwezesha mamilioni ya wanawake kustawi katika elimu, afya na ajira. China imeweka maendeleo ya wanawake kama kipaumbele cha kitaifa. Mipango yake ya miaka 5 inajumuisha sehemu kuhusu ustawi wa wanawake na watoto, na serikali hutoa mara kwa mara mipango ya kitaifa ya maendeleo ya wanawake yenye malengo na mikakati mahususi. Msisitizo huu unadhihirisha kauli mbiu ya zamani ya Chama cha Kikomunisti cha China kuhusu ukombozi wa wanawake kwamba wanawake hubeba nusu ya anga. Imani hii imeongezea juhudi za kupanua nafasi ya wanawake katika maisha ya umma, ajira na elimu, kuhakikisha wanashiriki kwa usawa katika kuunda mustakabali wa China.
妇女平等依法行使民主权利，平 等参与经 济社会发展，平等享有 改革发展成果。
Women equally exercise democratic rights in accordance with the law, equally participate in economic and social development, and equally access to the fruits of reform and development.
我国妇女事业发展取得的成就令人鼓舞，平等享有改革发展成果。
Women's development in China has achieved inspiring outcomes.
我国妇 女事业 发展取得的成就令人鼓舞。
Pong Shufang, mfanyikazi wa ushonaji katika mkoa wa Guizhou, anasema sasa ana maisha bora kutokana na kipato cha uhakika.
More and more customers reach to me for customized clothing, and I am living a better life. I can take care of my children while doing embroidery and support my family.
Kupitia njia za kisasa, China imeleta manufaa mapana yenye usawa zaidi kwa wanawake, ambapo wanawake milioni 690 sasa wanaishi maisha bora. Umri wa wastani wa kuishi wa wanawake sasa ni zaidi ya miaka 80, na China ni miongoni mwa nchi 10 bora duniani katika afya ya mama na mtoto. Uangalifu katika elimu umeendelea kuimarika na wanafunzi wa kike sasa wanachukua asilimia 50.76 ya usajili wa elimu ya juu, na pengo la kijinsia katika elimu ya msingi limeondoka kabisa. Mpango wa kitaifa wa Spring Bud Project umeendelea kuwanufaisha wasichana ukiwasaidia takriban milioni 4.3 kupata elimu kufikia mwaka 2024.
It was thanks to the support of the Spring Bud Project that I had the chance to return to school.
正是因为春 蕾 计划的资助，让我有 机会 重返 课堂，在我心里种下了对照亮、继续 发光的种子。
It inspired me to carry forward the kindness.
我也选择成为 一名教师，把自强不息、向 上向善、追求 美好的春蕾精神融入教
I chose to become a teacher myself, bringing the Spring Bud spirit of perseverance, kindness, beauty, and possibility.
梦想成。
Tunga kanuni kile cha ndoa ya familia, sheria ya kupinga ukatili wa kinyumbani, maboresho makubwa ya sheria ya ulinzi wa haki na maslahi ya wanawake. Zaidi ya sheria 100 sasa zinaunda mfumo wa kisheria unaolinda kwa kina haki za wanawake. Kwa sasa zaidi ya asilimia 40 wanawake wanachukua zaidi ya nusu ya sekta ya mtandao na wanawake ni asilimia 45 ya nguvu kazi katika sayansi na teknolojia. Rais wa China Xi Jinping alipiga picha pamoja na wageni waliohudhuria mkutano wa kimataifa wa wanawake.